Tunashukuru tena sana Bwana kutufikisha tena siku ya leo, siku ya 25 ya mwezi wa 12, na tuko mbele zake, ametulinda kabisa mwaka karibu mzima. Hii sio jambo rahisi, ndio maana na sasa tutachoka tutakosa kumrudishia Mungu sifa kwa ulinzi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku ambayo tutaenda kumalizisha mafundisho ambayo tulianza kwa siku ya kwanza. Tulikuwa tunasimulia neno linasema juu ya milango. Tulisema milango za aina mbalimbali, milango mbili. Kunakuwa milango ya baraka na kunakuwa milango ya malaana ama ya maproblemu. Milango za baraka tulizisoma mingi, ni Yesu Kristo ndio mwenyewe anazifungulaka. Bwana asifiwe. Yesu Kristo ndiye anazifungulaka wakati tunatembea jinsi anapenda tutembee. Tulionyesha namna mbalimbali Mungu anaweza kufungula milango ya baraka kwetu kama tunafanya vyenye vinahitajika kwetu kufanya. Na milango ya malaana ni shetani ndio analetaka. Milango ambaye ni mwizi, anapokuja anaiba, anaua, anaharibu. Anapoingia maisha ya mtu, yeye apigake hodi, lakini tu ni mwizi anaforsa mlango ili apate occasion kwako kwa kuingiza mzambi, mkosee Mungu, kusudi ile neema yote yenye Mungu alikuwa anakupangia aibe, aiharibu na mwisho akuue. Ndio maana Biblia inatuambia Yesu tunastahili kumfungulia mlango, lakini shetani tunapaswa kumfungia milango. Na anakuyaka na ujanja, hata kubembeleza, atakuingiza vitu. Ndio tulisimulia ile siku ya pili, mwele mambo ambayo tulikuwa nayo. Tukasema benye banasukisaka milango ya maisha yetu, wa kwanza ni Yesu Kristo na wa pili ni shetani. Tukasema milango ni nini? Ni milieu de passage kwenye unaweza pitia juu ufikie fasi fulani. Nafasi ambayo unaweza pitia juu kamate njia ikufikishe fasi fulani. Bwana asifiwe. Na kila kitu kwa maisha kiko na milango. Vitu yote natafutaka milango juu mtu akifikie na bidi milango ifunguliwe. Bwana asifiwe. Mungu alipoumba aliumba kila kitu na mlango. Tukasema hata na mtu Mungu alimtia kwa milango. Kuna mlango wa kuingia ya mtu na kuna mlango ambayo ya kutoka. Hata Yesu akasema aingie maisha yako. Yesu anatafutaka mlango kwa maisha yako. Ya kwanza inabidi umwamini. Sasa pour ingie inabidi mukiri. Mukiri ndio Yesu anapataka kisa anaingia maisha ya mtu. Sio na mkiri Yesu ni Bwana wangu kisha anakuja anaingia. Kama ya mkiri maana kinywa ni njia ambayo Yesu anapitiaga juu apate kuingia maisha yako ya kiroho. Bwana asifiwe. Tulisimulia vya mingi na leo tunaenda kumalizisha mafundisho yetu. Kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 22.
22, 23. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akatembea katika miji na vijiji akifundisha na kusafiri kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamwambia, "Bwana, wanaookolewa ni wachache tu?" Amen.
22 30.
Fanyeni nguvu kuingia katika mlango mwembamba,
Fanyeni nguvu kuingia katika mlango mwembamba,
kwani ninawaambia ninyi, watu wengi watatafuta kuingia nao hawataweza. Wakati mwenye nyumba anaposimama na kufunga mlango, nanyi mnaanza kusimama nje na kupiga mlango mukisema, "Bwana, utufungulie." Naye atajibu na kuambia ninyi, "Sijui pahali mnapotoka."
Alafu mtaanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, ninawaambia ninyi, sijui pahali mnapotoka. Ondokeni kwangu ninyi wote mnaofanya uzalimu. Kule kutakuwa kulia na kusaga meno, wakati mtakapoona Abrahamu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, na ninyi wenyewe mtatupwa nje. Na watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi katika ufalme wa Mungu. Na tazama, walio wa mwisho watakuwa wa kwanza, na walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Amen.
Sifa. Tunaenda conclure mafundisho yetu juu ya milango. Ili conclusion ya mafundisho yote ambayo tumefundisha, kuna wale ambao kabisa walikuwa waaminifu, walianza mafundisho hawakukosea hata mpaka saa ya leo, biko waaminifu. Tunasema Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Ni vitu ya Mungu ndio vile Mungu mwa hii safari tunaenda mbingu, mwa hii mlango ambao tunataka simulia hii point, hii mlango wenyewe wanatunong'onezea hapa, uaminifu inahitajika sana. Bwana asifiwe. Uaminifu mu domaine zote. Amen. Ni kitu kabambi ni mtu kama ana nayo hii mlango ambao tunataka simulia hapa, unasikia kujikuta huko nje ile mlango. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia huko mtu alikuwa na constate Yesu anatoka yuko anatembea miji na mijiji akifundisha na kuhubiri, niko anajielekeza Yerusalemu. Hapa na Yesu anakaribia kumaliza misio yake, tukaenda Yerusalemu juu apate kukamatwa uawe kama vile maandiko yanatuambia. Biblia inatuambia akapita miji na vijiji, iko anajielekeza kwenda Yerusalemu. Ndio inawezekana mwa ile parcours ya Yesu huko mtu alikuwa anamobserve, alikuwa anamfuatilia, alikuwa anafuatilia kwenye Yesu anapita. Kisha ikafika muda fulani akamswali, Bwana, kwa nini penye kuokolewa ni bachache? Unaufundisha, unahubiri, unafanya mikutano ya Injili, lakini penye wanaokoka ni wachache. Kwa nini? Bwana asifiwe. Sema kuna swali ambalo limkera moro. Unaona hata Yesu anafundisha miujiza, Injili inahubiriwa, na unaona mikutano hata 2000, 4000, batatu baile ndio wanaokoka. Wengine wote wanabakia vile. Ile hali ikamsumbua yule ndugu. Akamswali Yesu, kwa nini penye kuokoka ni wachache? Bwana asifiwe. Wanakuwa watu wachache. Hata hapa tuko tunahubiri tunaweza kuwa 100. Ndio batatu baili ndio benye biko tushe na neno la Mungu wanapata wokovu. Bwana asifiwe. Bengine biko hapa lakini habiko, ni wachache. Kisha ndio Yesu akamjibu, fanyeni nguvu yenu yote. Unaona jibu ya Yesu? Fanyeni nguvu yenu yote kuingia kwenye mlango mwembamba. Bwana asifiwe. Fanyeni nini? Nguvu yenu yote. Huku mlango wenyewe iko pale. Mbele pale Yesu alikuwa ananong'oneza juu ya milango miwili ambayo iko wazi. Zile milango hazifunguliwi, ziko wazi. Na zile milango ziko wazi. Kila mtu yuko na uhuru ya kuingia kwenye milango. Tuko tunasema milango yenyewe Mungu anaweza kutufungulia na milango tunastahili kufunga. Lakini milango mbili, milango ambayo iko wazi. Kila mtu yuko libre kuingia kwa mlango mmoja. Ile ni mlango ya njia. Ni mlango ambao unapaswa kupitia ile mlango kisha uende njia ikufikishe na nafasi fulani. Yesu akasema kuna mlango wa kwanza wanasema ni mlango mwembamba. Na njia ya ile mlango inasombwa. Sema nini?
Kuna mlango wa kwanza wanasema ni mlango, Yesu anasema ni mlango, kasoma pale kwa Mathayo 7 ndio Yesu anagusia point. Ase kuna mlango mwembamba na njia ulishapita ule mlango mwembamba, njia sasa yake ya kufikia kwenye huko naenda, njia nayo inasongwa, inasongwa sana, lakini ile njia inafikisha watu kupata uzima wa milele. Sema ni mlango mwembamba na njia inasongwa. Mwembamba mlango, njia inasongwa. Kwenye nafikisha mtu ukapita mwele njia, unafika mkupata uzima wa milele. Unaona, uzima ndio kila mtu anapiganisha kama maisha. Tusiseme kwanza ya milele, uzima. Kila mtu anapenda kuchunga uzima. Uzima ndio zawadi ya kabambi ya kwanza. Na mtu anachunga. Akagonjwa, unaona la dépenser franga mingi juu mtu asikufe. Kila mtu anapiganisha uzima. Kila mtu anaogopa kifo. Kifo ni adui. Tena nitamwambia ni adui mkubwa kwa maadui yote mtu anakuwa nayo. Kifo kiakuya mbele yako utaogopa tu, ni adui. Kila mtu anapiganishaka anapogonjwa anaenda kunywa dawa ndio kuepuka kifo, anapenda aishi. Mtu anapata maprecaution ya kujichunga, sitakulake chakula hivi na hivi, juu niishi. Uzima ni kitu cha thamani sana kenye mtu anapiganisha maisha. Ni uzima, uzima wa tena sio uzima wa uchungu. Hapa tunapata tunaishi muuzima ni kuko magonjwa, kuko njala, kuko kukataliwa, kuko kutukaniwa, una vibra lakini kuna pia mateso. Kila mtu ana mateso yake ni kumsumbua na moyo. Hata kuwa na pesa namna gani, kila mtu kuna degree ya kitu ambacho kinamsumbua moyo wake. Sema amen. Peke anaishi. Ni uzima ambao imesemeka hapa ni uzima wa milele. Milele ni kitu kenye hakina mwanzo hakina mwisho. Maana uzima wa Mungu, juu Mungu hana mwanzo na mwisho. Tena na uzima wa amani, wa raha, ya furaha milele na milele. Sasa wanatuambia ile kwa kufikia pale inabidi upitie mlango. Ile mlango utapitisha mwele njia. Juu mwisho wake kuna uzima wa milele. Yesu akasema mlango ni mwembamba na njia inasonga. Inafikisha mtu kwenye uzima. Kisha ya pili akasema kuna mlango mwingine ambao ni pana. Ni pana kabisa, ni kubwa sana. Na njia ile mlango ni pana sana. Akusongwe. Kuko liberté, kuko uhuru. Mele njia inaweza onekana kwa macho ni mzuri tu, iko kabambi. Tena haisongwi, iko na espace. Ukipitia hapo soko unatembea, utaona kabisa ndio maisha. Hakuna maisha kama hii. Hii ndio vi. Lakini wanatuambia, lakini mwisho ya ile njia ni lufu, kifo, kifo. Sema amen. Milango mbili ambazo ziko wazi. Bwana asifiwe. Milango mbili ambazo ziko zinatafuta watu wa kufanya nini? Sasa swali ya yule ndugu ilikuwaje? Kwa nini wachache ndio wanaokoka? Yesu telemaka anajua kuko milango mbili, akamjibu hivi: mfanye nguvu yenu yote mwingie kwenye mlango ulio mwembamba. Sema mfanye nguvu yenu yote, ingawaje ni mwembamba, tena njia yake imesongwa, na mwisho wake ni uzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumefundisha juu ya milango. Hata Mungu akufungulie milango ya baraka, ubarikiwe, ujenge, uolewe. Mungu anafungua milango ya ndoa, c'est bien. Milango ya kujenga Mungu anafungua, c'est bien. Milango ya elevation Mungu anafungua, c'est bien. Milango ya mafanikio mkazi yako ni mzuri. Haiyakuwa mbaya. Bwana asifiwe. Lakini haiko garanti. Kama ukapotea, kama Uzima wa milele. Ile yote ambayo nilipata ni sawa na bure. Sema amen. Ile yote ambayo nilipata ni sawa na bure. Hii shauri ya Yesu ni shauri ambayo inatuhusu sisi Bakristo. Aseme nini? Fanyeni bidii yenu kusudi mfanye mwingie kwenye mlango ule, mlango mwembamba ndio Yesu. Yeye pekee alisema mimi ni mlango. Sema amen. Sema amen. Tena Yesu anasema yeye ni mlango, mlango wa kukufikisha mbinguni ndio Yesu. Na kama unapenda kuingia ile mlango, na mtembele njia imesonga, maana kuko ma exigence za mingi. Kuko ma exigence za mingi. Kuna masharti za mingi zenye ziko pale kwenye mlango na kwenye njia. Usipotembea sehemu zile masharti, hautaweza kuingia kwenye mlango wa kukufikisha mbinguni. Bwana asifiwe. Ni njia, ni mlango ambao hauko libre kufanya kenye unataka, kusema venye unapenda, kuajiri kitu unataka. Hapana, kuko ma exigence ya nguvu, masharti ya nguvu. Ndio mlango ambao unapeleka mtu wapi? Sema nani anapenda uzima? Atie mkono juu. Nani anapenda uzima? Nani anapenda kifo? Nani anapenda kufe? Kuna liberté, uko libre kufanya vile unapenda kufanya, uko libre kusema venye unasema, uko libre kuajire, lakini mlango mwembamba kuko manini? Masharti za mingi tena za nguvu. Bwana asifiwe. Juu akasema, sasa wengi watatamani kuingia katika ile mlango. Yesu anaendelea kusema, iko na mjule mtu. Wengi watatamani kuingia katika ile mlango mwembamba, hawataweza. Juu ya masharti. Sema nani? Kuokoka, kuimba, kuhubiri, kutabiri, kutumikia Mungu haitoshi. Haiko garanti. Maexigence ya mwa njia ambayo si watoto wa Mungu tumechagula kumwamini Yesu ndio mkombozi wetu, tumepata veritable mlango. Bwana asifiwe. Ya kutufikisha wapi? Tunapaswa kuitika ule Yesu sasa mwenye ile mlango. Tunapaswa kukubali Yesu atuponde ponde juu ya hiyo mlango. Atasema sema mwenye njia unakia kuingia unakuwa mzuri, chakula shwa mzuri. Kama unakuwa kawa hivi, so unakia mwenjia mimi nakuwa kawa hivi. Atakamata fimbo na kupiga kwanza kwa mabega yako. Asema mwenye njia batu ya bila baingi yake. Sema mimi. Ni batu gani? Watu walikuja kushuka. Hata kama fimbo unapiga mabega yako, unapenda mwenye mlango. Hii mlango haiwezi kupita mwenye mlango. Jue kwanza uko na mzigo ya kupanda ya kiburi. Atafanya. Atapiga fimbo wapi? Kwa mabega yako kuwe namna gani? Bwana asifiwe. Kama ukubali kupiga fimbo mwele mabega, hautavuka kwele mlango. Sema amen. Utamsema Yesu mkinywa, lakini anasema wewe uko nenda mbinguni. Asema njia hii mlango bana atapitia ni mlango wa bien. Lakini batu balevi, wachawi, wenye hasira, wenye chuki, wenye fitina habapitake mwa njia. Kama unapenda kuingia mwa njia, achana na hii njia, achana na hii matendo. Usipokubali kuiacha, Bwana asifiwe. Mlango unafanya. Anasema wengi watatamani kuingia katika ile mlango na hawataweza. Sema amen. Ase wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango yake. Na kufunga mlango yake tu alibachia wakati mwingine. Mimi hakupenda kuingia. Sasa nafika sasa nafunga mlango yake. Ase wengi wataanza kupiga hodi kwele mlango. Utufungulie. Bataanza piga mlango utufungulie.
Mwenye nyumba anafunga nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona dunia tunakimbia sana nyuma ya bien matériel sana. Ndio inakumba watu sana. Na inakumba watu wanamfuata Mungu. Utaona 90% wa Kristo wanaomba waliana meshaba yao sikuingia katika ile mlango mwembamba. Chuma shurti ile mlango mwembamba hawatimizi. Utaona shaba yao kamili ni kupata tu milango ya baraka, milango ya pesa ya kwa mbaya, milango ya kuolewa ya kwa mbaya. Mais unaweza pata ile kama hauingie mbinguni. Nikiomba. Sema amen. Sema amen. Yesu anatuonya namna gani? Fanyeni nguvu yote. Maana ni mlango gani? Ya watu namna gani? Ni mlango wa watu gani? Eh? Hii mlango mwembamba, mlango wa watu gani? Inamaanisha mlango kuna madifficulté ya mingi. Ni mlango ambao kuna mashida ya mingi. Iko na masharti ya mingi, kuko vita ya mingi, kuko majaribu ya mingi, kuko sacrifice ambayo unapaswa kufanya gharama. Kuko vitu unapaswa kuviacha kama unapenda kuingia mbinguni. Kuko marelation unapaswa kukupe. Kuko maavantage yako kama unasema hii niko ni avantage mwa dunia, lakini inaweza kukosa mbinguni. Kama uiache hakuna kuingia katika ile mlango. Sio mlango ambao uko huru kufanya kila kitu ambao unataka. Sema amen. Wanasema mlango ule ni mwembamba na njia inafanya. Kusonga inamaanisha nini? Eh? Inamaanisha nini? Hauko libre kufanya kila kitu kenye unataka kufanya. Ni maisha ya kujikontrole sana, ya kutembea na hangi, maisha ya kujiswali kila saa, ya kujikontrole. Kama utimize ile makanuni ya ile mlango na ile njia, maana uko njia nyingine ambayo mlango wake ni pana. Na wenye kuingia ndani ya ile njia wanafanya wanaenda njia ya nini? Ya kupotea. Sema amen. Sasa ni mlango ambao Yesu anatuambia ni mlango ambao unafanya nini? Imekwisha funguliwa. Lakini kuna masharti pale ambayo inahitajika mwenye kukusudia kuingia katika ile mlango atimize ile masharti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kuingia mbinguni ni mzaa. Yesu aliambia watu nini? Fanyeni nini? Bidii yenu yote kuingia kwenye mlango mwembamba. Sababu wengi watatamani, hapana wachache. Wengi si assemble sisi wote tuko hapa, tuko tunatamani kuingia mbinguni. Si ni vile? Abe walibatiziwa pale kuna tamani kuingia mbinguni. Lakini wengi watatamani kuingia ile mlango, lakini hawataweza. Masharti zinawaangusha. Shurti hapana shurti za dini. Hapana shurti za dini, shurti ya maneno ya Mungu. Ile mlango ambao tumetafuta sio mlango ya mchezo, ni mwembamba sana. Bwana asifiwe. Mnifuate kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Unaona mwa dunia ambayo mimi nasemaga kila siku, mwa dunia ambayo tuko tunaishi ndani, maisha ya mwanadamu iko mfupi sana, mfupi sana. Mara nyingine nakata tamaa. Bwana asifiwe. Haikupati magaranti. Kifo kinaweza kia n'importe quel moment. Amen. Nimfuata pastor jana mwa mtandao banaandika alikuhudumia Bakristo yake juzi, mekusiku anakufa. Nikasikia Bakristo wanalia ajabu Kinshasa kule. Balikuwa mwita ni prophet. Tulikuwa na wewe jana ukatutumia. Tena alikuwa ngali ya kwa kabisa mtu mzima ngali jeune, anza kama cinquantaine d'années. Bwana asifiwe. Asiku kifo yogope onction. Watu wanasema kifo yogope onction. Huyu alikuwa na onction ya ajabu, kifo na mkamata. Kifo hakina hakiogopaki hata mtu gani. Huko sasa nafuataga mahubiri ya watu walishakufa watumishi wa Mungu. Nasikia mahubiri yao yananitushe sana. Nasema kwa nini Mungu ruhusu watu wakufe mbele wakati tu hivi? Niko na mahubiri ya ajabu. Sungilibaacha waendelee kujenga kanisa la Mungu. Sema. Nakuwa na swali mingi sana. Nasikia mahubiri ya watu wa Mungu. Na walikuwa maisha kidogo. Papa, tunapaswa kutengeneza maisha yetu bien avant. Sema amen. Sema amen. Ukafanya michezo utajikuta mwele mlango pale. Ni mlango ambayo uko huru.
Shambani ukapenda unakwazika, unabakia kunyumba au me mulango mwembamba papa, ukakwazika, hautalala na amani. Bwana asifiwe. Ukakosa ibada, hautakosa, utakosa amani. Chuku unapenda kila saa utengeneze via yako na Mungu. Ukamkosea Mungu, hautapata amani. Juu ni mlango mwembamba, hakuingiake watu ba mizigo. Bwana asifiwe. Hakuingia watu ya makonflict. Ni njia ambayo kuna maexigence ya ajabu. Mimi Mungu anatamani sisi wote tuingie kwenye mlango. Ndio maana Yesu alizaliwa na Maria. Yesu alipozaliwa, Biblia inatuambia akafungula mlango ya kila mtu kumwamini Yesu aingie mbinguni. Sema amen. Kuna siku mlango Yesu ataifunga. Ndio anasema wakati mwenye nyumba atakaposimama kwenye mlango na kufunga mlango yake, nyinyi mtakutana mko nje ya mlango. Huko nje ya mlango, yenge mlango, masharti. Bwana asifiwe. Asema ataanza kugonga. Bwana tufungulie. Bwana tufungulie. Bwana tufungulie. Bwana atawaambia neno ya mubaya sana ambayo haibidi usikie maisha yako. Sikuwajua hata siku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana atawaambia neno ya mubaya, sikuwajua hata siku moja. Kisha wataanza sema, Bwana, si tulikula na wewe meza moja, tulikunya na wewe meza moja, ulifundisha kwenye masinagogi yetu, unasema utujue namna gani? Atasema ondokeni kwangu. Sema wale watu Yesu unaambia vile baba gani? Wenye balikula na Yesu pamoja. Wenye bali Yesu kwenye masinagogi zao ni baba gani? Ni si wa Kristo. Sema amen. Si wa Kristo. Hatupendi masharti ya mlango mwembamba. Mlango itafungwa juu yetu, ile mlango mwembamba. Unaona hii mlango unafungwa kwa aina mbili. Sema amen. Bwana asifiwe. Kisha watakuja nyuma na kusema Bwana tufungulie, Bwana tufungulie. Bwana atawaambia sikuwajua hata siku. Yesu Mungu ajivunia, mimi Yesu ni wangu, unamhubiri Yesu, unamtabiri Yesu, kisha Yesu akwambie sikujua hata siku moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu gani? Masharti ya ile njia hatukupenda kufanya nini? Kutimiza. Hii milango si mngelifunga kwanza. Watu waje kwa Mungu. Jina la Bwana. Conclusion ya mafundisho yetu ni hii, Bakristo. Tunafundishwa juu ya milango. Hali ya kuwa mubaya, Mungu atufungulie milango ya baraka tuliziomba. Na tuliona maifu mafundi watu waliomba kabisa peke courage. Ni haiko garanti. Sema amen. Ukakosa kuingia mbinguni, le reste ni kiombo. Uwe na magari, uwe na manyumba, uwe na maelevation, ma mariage, yote ni bure. Tunapaswa kupiganisha sana kuingia wapi? Na njia yake unaona gani? Habari nasongwa. Hauko libre. Mkristo anapenda kuwa libre ya Mungu. Mungu libre. Unapaswa kujicontrol wakati wote. Unacontrol vile unawazaka, vile unasema, vile unatenda, unakuwa na control maagano zako ushapatana na Mungu. Mapromesa ushaingia Mungu. Kule watu wanaweza kufunga ile mlango mwembamba. Binyo ushasema atatendea mtu hiki, ndio ikitenda. Kale kitu kamoja kanaweza kukufungia ile mlango. Bwana asifiwe. Na siri fulani ushasema kakitu kamoja. Kasema kenye unaweza kuuzia, kanaweza kufungia ile mlango. Ni mlango ambao inabidi uingie, hauna takataka au mata. Sasa mlango sifungwa na ya repare na Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema mwenye nyumba atakuya. Haha. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Unaona shetani leo siku za mwisho aisha kwambia Bakristo sana. Unaona wakati fulani Yesu ndio mwana wa Mungu. Ilikuwa muda mmoja shetani anampandisha Yesu mlima mrefu. Kisha akamwonyesha falme zote.
Za dunia na utukufu wenye mwele dunia. Akasema ukaniabudu tu Yesu, nitakupatia utukufu yote. Kama shetani alipandisha mwana wa Mungu vile amuoneshe utukufu ya dunia, juu aipende dunia, amkosee Mungu. We sasa ni nani? Na akili ya watu yote kwa focaliser kwa hii. Utaona watu kuna kuresha kwamba Mungu naenda kuresha kuingia mbinguni juu ya problem taji yake. Et pourtant anajua niko na tabia mbaya mbaya. Kama tata kipindi ya kuongezea tabia yake. Mungu, lakini kama ni taji, papa utapata ile taji yako na mbinguni unakufa unakosa mbinguni, itakuwa ni kulia na kusaga meno. Sema amen. La priorité des priorités kusia watoto wa Mungu. Ambaye tumechagua kuingia kwa mlango ambao ni Yesu. Tukubali masharti ya ile njia. Mlamushe. Wewe batizo usikie neno la Mungu. Usingizi unaweza kukamata mlango mwe njoo nani? Itika neno la Mungu likuponze. Yesu ndio neno. Yesu ndio neno. Tu ni njia ambayo kuna exigence masharti. Ni njia ambayo inabidi kujitahidi sana. Kama ufanye ile vitu bandugu yangu, wakati mwenye nyumba atafunga mlango yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza mpatie Yesu Kristo tukufu. Dunia yetu ambayo tunatoka kusema leo, shetani anatupandisha mara kwa mara kwenye milima, anatuonesha dunia sana. Utaona watu mingi sana leo maisha yanakamata nafasi kubwa sana kuliko kumtafuta Mungu. Amen. Sina mwambia maisha yetu ya dunia kwa iko mfupi sana, na mara nyingine nakata tamaa sana unafikiria. Amen. Sema amen. Inakata tamaa sana unafikiria. Ukiona mtu anafikisha miaka 100 anasema ni mzee. Ni miaka 100 par rapport à éternité. Si ni sawa hapo? Sema amen. Sema amen. Na Biblia inatuambia hivi, Mungu alipoumba mtu, alitia ndani ya moyo wa mtu ile la pensée de l'éternité. Kasoma Mithali 3:11. Amen. Mungu ndani mwako pale kwenye huko, Mungu alitia ndani mwako wazo wa umilele. Maana kuna umilele ambayo iko mbele yetu. Neno umilele inabidi tuiandae muda wote ungali hapa katika dunia ambayo tuko tunaishi ndani. Sema amen. Maana maisha yetu yaishi hapa mdunia hapana. Apre hapa mdunia kuna umilele ambayo inatugoya kule mbele. Sasa kama uitayarishe mzuri, upase yako eternité kwa maisha ya milele, uzima wa milele, utapitisha mkifo ya milele. Yesu anasema kule kutakuwa kulia na kusaga. Sababu ni mlango gani? Mpana. Wanapenda basi kufuatilia maisha. Ni mlango mpana. Amen. Wachungaji yako biko pale juu kukuonya. Mtu mweko mlango mwembamba anatikaka bamuone. Mlango mwembamba ninaweza kukemea hapa juu ya dhambi. Kama kuna mlango mwembamba hautajirebelea sema nakimbia kanisa. Unasema kumbe baba ananipenda ndio ananikemea. Ni kama kwa mlango pana hapo utakimbia kanisa. Hauko open na kukemea. Yesu kama anapenda kutuingiza mbinguni, Papa Yesu kuacha umerere atakupiga juu mrudilie. Amen. Jua anajua maisha ya sasa na yenye kuna kuandalia abikutana. Yenye kuandalia njia mzuri zaidi tena ya milele. Ongo ya kugandamiza kwa sasa na kutengeneza. Amen. Kanisa la Mungu, amen. Tunapaswa kufanya namna gani? Bidii yetu yote. Tuna Mkristo anaingia mkanisa limwa kujua. Unaweza ni mwana vitu ya mzee tu tunafanya. Mkristo anakaa tu kunyumba. Kama Yesu, ule Yesu sio mlango. Kama tike neno la Mungu lisikie likuponde ponde, utapata kisema ule mlango mwembamba. Sema amen. Wewe unajijua. Maneno ya Mungu natujua mzuri kuliko sisi tunajijua. Wewe unajijua sana, tunajijua kwa sehemu.
Nishapatia mfano mmoja, pasta mmoja alikuwa mtumishi wa Mungu, anajitumainia sana sana sana, ni témoignage. Na alikuwa anamcha Mungu na kumwogopa Mungu sana. Alipofariki anaenda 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 munjia, yuko nena munjia, anafika mbele ya mlango mmoja ya kuingia sa mbinguni. Anakuta malaika, alikuwa na kanzu mweupe, anavala kanzu yote mweupe kabisa. Anajua sina taka. Mimi alipokaribia kwenye mlango akakuta malaika pale. Malaika akamstop na kumwambia stop. Hautaingia hapa. Beba kupita mwe mlango abapitake na biko na taka na tashi. Bwana sifiwe. Bakuingia mwe mlango, hakuna bwana mlango leo na tashi. Mungu wa kanzu mweupe alikuwa anavaa. Ni alikuwa anaona taka yake yenyewe inatashile kanzu yake. Ule pastor akasema mbona sina taka hata mkanzu wangu niko bien. Asa hapa niko na taka. Anaangalia fasi yote anakuta ana taka. Malaika anamwambia kuna taka. Haba bakuingia mwe mlango hii. Akwake wataka. Alipoinsiste malaika akamwambia angalia mposhi yako. Mposhi yake mlikuwa taka. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Akamwambia ile taka unaniachia nini? Asa ulipokuwa duniani pesa za mkanisa ulikuwa unazisherehe mubaya kisi msipenzi na ikakutashi na sababu haitaka hauna dura kuingia katika mlango. Bwana sifiwe. Hakuna alikuwa anajua kabisa kwa prop. Maneno ya Mungu natujua sana kuliko tunajijua. Sema amen. Hivi ya safari ni via ya unyenyekevu ya ajabu. Hivi tuko ndani ni via ya unyenyekevu, hapana kujihesabu kuwa mwenye haki. Unasikia mzuri anakuambia ondoka, sikukujua mlango ushafunga. Sema amen. Ni mnaomba Mungu kila saa, Mungu nisaidie kwenye nilipungua tena, Yesu nisaidie. Hii njia ambayo tunaitafuta, mlango ambao tunaipitia ni njia kuwa na jikontrole wakati wote. Amen. Mlango ikafungwa choni. Tashi. Tashi gani? Hakuwa na waziri. Mungu anakontroleka kila kitu. Sema amen. Mungu anakontroleka kila kitu. Biblia inatuambia kitamfalia nini mwanadamu kupata dunia yote? Si ndio milango tulifundishiwa? Upate dunia yote kisha mwisho ukose uzima wa milele. Mnaweza kuna faida? Bwana sifiwe. Yesu anasema itamfalia nini mwanadamu? Uzima milele ni mlango ambao ni mwembamba sana. Inabidi mie nijikaze nipite mwele mlango. Nikishapita mwele mlango, kuko maconditions za njia, exigence. Ni njia imesongwa. Paulo anasema hivi. Ase wale wenyewe wanakimbiaka michezo ya kukimbia madragon fire. Bale wenyewe wanakimbiaka michezo ya kukimbia banajizuizaka kwa vitu mingi sana, banajipatia discipline ya kujizuiza kwa vitu mingi sana juu bapate nini? Bapate kuremporter victoire ya ile course. Amen. Anajitia discipline, hiki siwezi kifanya, hiki nitakifanya. Anajizuiza vya mingi vyenye vinaweza kuzuia kumaliza souffle yake, kupunguza nguvu yake, kusudi sana anza kimbia kama ni 10 kilomètres ya kukimbia, asifikie mu 30 muwiti achoke. Il faut afikishe mwisho ya kilometrage ile waliwapangia. Sasa wanasema sasa wale wanatafuta vitu vya kuharibika Kristo. Sie Bakristo tunaweza jipatia discipline ya namna gani? Juu tuko tunatafuta uzima wa milele. Sema amen. Tunapaswa kujizuiza kwa vitu vya mingi sana. Amen. Unaona Mkristo hajui kujizuiza. Kama ni kulipuka analipuka. Kama ni décision na décider, hayuko na male pourquoi le contre ma décision. Kama ni kuajiri anaajiri, haute ile mlango mwembamba babila bapitake ndani. Sawa? Sawa? Abapitake ni mlango pana. Mlango mwembamba ni mlango wa kujizuiza sana. Juu tuko tunatafuta taji isiyoharibika ni uzima wa milele. Ndio maana nasema wengi watatamani kuingia katika ile mlango. Ndio vile sisi tuko hapa.
Masinagogi zetu tulikula na wewe meza moja. Kukula na Yesu meza moja inamaanisha nini? Tulikula na wewe meza moja inamaanisha nini? Alikuwa rafiki yetu, collaborateur proche wetu. Tulivivre vie yake pamoja naye, tuliko ndio maana kukula na Yesu meza moja. Lakini masharti wa kutimiza bien. Papa Yesu hataona vile vyote. Atasema ondokeni, sikuwajua hata siku moja. Asa wakati mtamwona Ibrahimu, Isaka na Yakobo pamoja na wale manabii wote wakiketi katika meza moja, wakikula na kula na kushangilia, pamoja na mataifa mengine watatokea huko na huko duniani mzima. Kisha ndiye anawaambia ondokeni, sikuwajua. Yesu anasema kutakuwa kulia na kusaga. Nibatala kusaga mema iko mapagani. Niseme tukula meza moja na nani? Metulifanya nini? Tulishindwa kutimiza kanuni za hiyo nchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bibategeka mbinguni ni batu wenye wanastahili. Haiko ya neema. Ni batu wanastahili, balikuwa sacrifice. Kuna vitu balikubali kupoteza juu ya Mungu. Balikubali kuwatukaniwa wakabakia fidèle na kumtrere Mungu. Balikataliwa mema kumwacha Mungu. Meweka jaribu kidogo, masemi kidogo, unaliacha ile njia ambayo tuko nayo, njia nyembamba, ni njia ya kusemewa sana na unavumilia. Unapenda njia ya kutapa, ni njia pana. Mtumikie kwenda kutapa, ni njia pana. Hii njia tumechagua hii, Paulo anasema ni njia nyembamba inasonga, lakini mwisho wake ni uzima, ni amani ya milele na milele. Acha uteseke leo juu ya Yesu, vumilie. Me mwisho Bwana asifiwe. Mimi unapenda utapiwe, njia pana. Baka kusema kidogo nakimbia kanisa, njia pana. Mwisho wa ile njia ni kifo. Yesu ameshatufungulia mlango. Jina la Bwana. Sema amen. Yesu tena anaambia hivi. Paulo ndio anasema vile, ukasoma Tito, Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 3. Bwana asifiwe. Yuko namna gani hii njia ambayo tuko nayo? Haiko njia ya bane compare njia na askari na mwenye kukimbia na mlimaji. Paulo anamlinganisha tena na mpiganaji wa ngumi. Bwana asifiwe. Bali wote ni kazi ya nguvu. Ni masporo zinalomba nguvu, zinalomba endurance, zinalomba souffle, zinalomba entraînement pour que ufike décrocher taji victoire. Haiko jambo rahisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mkristo upendi maneno ya Mungu na unapenda ingia mbinguni. Mkristo mkabakia mkagawia kumkanisa unakwazika. Bwana asifiwe. Huko sasa mimi nasemaka watu kwa ignorance. Sasa mimi nasoma Biblia, mimi naona mzigo wenyewe Mungu anapatia wachungaji juu ya Wakristo. Mimi naogopa. Ni mzigo mkubwa sana. Bwana asifiwe. Hii ile tuko tunafanya. Mimi naogopaka, mimi natetemeka na kuogopa. Juu Mungu atatumbaka rapport. Ya kwanza Mungu anaambia wachungaji, watumishi wa Mungu, ni sisi ndio tutaingiza Bakristo Kanaani. Mnasikia? Mungu anamwambia Yoshua, nimekuchagua wewe juu uingize taifa langu Kanaani. Maana watumishi wa Mungu anawapatia mzigo ya kufundisha kukisha Bakristo juu babaingize mbinguni. Ni kazi ya mzaha. Sema amen. Juu ufanye 2 minutes mkanisa uko nakimbia, mimi nachoka. Utaingia mbinguni vipi? Pour bakutengeneze ukuwe mtu mwenye kuingia mbinguni mzaa. Tena Paulo anasema mimi kama vile mtuma wa Injili, Mungu amenipatia kazi, nipelekee kanisa sasa vile sadaka isiyokuwa na laumu hata moja, sadaka yenye kumpendeza Mungu. Nifikishie Mungu eglise comme sacrifice ko agréable mbele ya Mungu. Ni mzaa.
Bwana asifiwe. Si Roma 16:15 unasema tu. Asi nifikishie Mungu kanisa gani? Lenye iko sadaka. Maana kanisa kwa kuwa sadaka. Bakristo wacha kuwa sadaka. Hapana sadaka, oh, zabihu. Zabihu ni sacrifice. Tena kwa namna gani? Agreable mbele ya Mungu. Sasa tunawafikisha mbinguni, Mungu ni sadaka iko ya kupendeza Mungu. Ni Musa. Sema Mungu. Mnaona mzigo? Mnaasa ni kuhubiri hapa tu. Tunapaswa kuikala chini. Sasa pour kile gharama kuingiza mbinguni papa. Mnasa ni aventure tu tunawaza siku watu wanapata kazi ya Mungu sababu ya aventure. Bwana sifiwe. Amsomaki Biblia ndio maana Mungu anafanya hivi vitu hapo. Mimi sasa nasoma mimi naogopa kazi ya Mungu na zaidi kazi ambayo tunafanya si. Tunatembea tutapana hesabu Yesu kondoo mbele ya macho ya Mungu. Inshallah. Tena tatu wanasema Mungu ametupatia kazi kufikisha Mungu kanisa lililo takatifu lisilokuwa na taka laumu ama shutumu hata moja. Ni Musa. Kanisa ni Musa. Tubafikishe mbele ya Mungu kanisa ambayo iko takatifu, iko bikira. Tena yenyewe haina nini? Taka ama laumu hata moja. Ni Musa. Porque tufanye ni kitu na bila namna gani? Sema amen. Ipupa mko nayo hii. Tunaanza alfa ritme Mkristo akafanya nini ritme kanisa anakuwa sema wewe utaingia mbinguni mwale ya mwembamba hii tuko na wapi? Tukapenda tujikonforme na dunia. Obula wenyewe tena mkanisa ni 2 minutes banaenda. Wewe unapenda upotee. Mwe naisha miaka 2 3. Sema amen. Sasa kama bakwaze bambie kweli. Bwana asifiwe. Tunaishi miaka kidogo mdunia. Kama tuprofite miaka kidogo tunatengeneza vietu mzuri. Papa, itakuwa trop tard. Sasa mwenye nyumba atasimama nafunga mlango yake. Tunaanza piga hodi. Ah. Mnaanza siku na upendeleo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Soma pale mama.
Vumilia taabu pamoja nami kama askari mwema ya Kristo Yesu.
Unaona Yesu anatulinganisha na maskari. Maskari wanavumilia kama mateso. Mwenjia mwembamba tuko ndani, tunapaswa kuvumilia mateso ambayo tunapata juu ya kazi ya nani? Ya Mungu. Njia pana, njia nyembamba. Mkazi ya Mungu mko vita, mko mateso. Sasa kama vile askari, kila askari anakuwa kuvumilia souffrance. Kama ukakubali ukakataa kuvumilia souffrance ambayo kwa maneno ya Mungu, utajikuta njia pana. Bwana asifiwe. Kule ni njia kwa pana, uko libre. Kufanya vile unataka. Maana Mkristo anakomesha kwanza na askari. Na kazi ya askari ni kupata mateso mdomene yake ya kazi ya kijeshi ambayo ameitwa. Mkazi ya Mungu, njia nyembamba unasema ni imesongwa. Maana kuna difficulty ya mingi. Mko vita mingi. Unaona Mkristo wako jiplende tu. Mie naamini Yesu. Shetani anapaswa kupiga vita sana. Jua na yuo ukamaliza hii safari mzuri. Penye Mungu amekuandalia ni vya ajabu. Atakuacha na amani. Mbona shetani anayua mbinguni? Sasa alikuwa kule. Wao yuo ndio maana kunachezesha. Au yafikaga mimi tunaamini kwa imani, mais shetani alivivre. Sema amen. Shetani alivivre. Ukapata neema Mungu anakufanya kidogo anakuonyesha tu quelques minutes mbinguni, mais hauijue. Shetani anavivre, atakuacha kweli na amani uende kule. Mimi anakuletea vita kidogo unakwazika. Anakuletea kazambi kidogo unaingia ndani. Ah, mwili si ni zefu, Mungu atakomprendre. Mwili kama yeye kudiscipline mwili yako. Mwa safari ya kwenda mbinguni hii. Mwili kisi na kuongoza unafanya vile, utajikuta munjia pale. Mungu ananifuata. Bwana asifiwe. Kuna makosa mengine ambayo kwa mingi ambayo itamfikisha Mkristo ondoka sikukujua kata siku. Ni kosa yenyewe mara nyingine unakuwa unafikiria. Amen. Endelesha.
Hakuna mpiga vita anayejitia katika maneno ya dunia hii, maana ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Asikie kila askari hawezi kupendeza mwelekezi wa ya kijeshi kama anafuatana na mambo ya dunia hii. Maana nesiba Kristo hatuwezi kuingia mwa hii njia hii nyembamba na tuko tunapenda dunia. Bai njia nyembamba wapendake dunia na tamaa yake yote. Sema amen. Hatuwezi bakia mwa njia. Dunia inaleta kitu unaona ingia ndani. Dunia inafanya hatuwezi kia ni njia hapana hii.
Mkimbiaji ndio nani? Mama Jisi. Ndio nani? Mkimbiaji ndio nani? Eh? Bakristo si tuko baathlètes, bakimbiaji. Maisha ya Ukristo banalinganisha na mtu mwenyewe kukimbia. Beba nafasi bora ya kukimbia. Bwana asifiwe. Unaona mtu kukimbia inabidi kitu gani? Kwa entraînement. Il faut kuwa na entraînement mingi. Imsaidie kufanya nini? Kuwa na endurance. Kuwa na souffle. Juu atarejea kupata nini? Akuwe premier. Sema amen. Akuwe wa kwa? Inabidi entraînement. Wewe upate entraînement kiroho. Ikukia mkanisa sina entraînement. Unasikia neno la Mungu, unaomba, wewe uombe, wewe nipatia mkanisa. Vraiment hivi tuko na wakamata ni mzaa. Bwana asifiwe. Wewe unasema dirisha ya milango ya mbinguni kuna Mungu atufungulie maisha ya mbingu, atupatie majengo, inatosha. Sisi kuna viacha vingine vya mingi. Ya kababi maisha yetu ni kwamba tuingie mwe mlango mwembamba. Yesu ametufungulia. Sema amen. Sema amen. Ase tunalinganisha na nani? Na Mama Amida. Tunalinganisha na nani? Mungu akubariki kwa maisha mkimbiaji sisi. Tunalinganisha na nani? Wakimbiaji. Hapa Goma kwa tena baathlètes mbele ndio ilikuwa. Bwana asifiwe. Ukafuata majezo Olympique kule na kwa. Bwana asifiwe. Banazaka ba mingi. Mbakia banazaka ba mingi sana. Hata elfu. Mimi kwa sababu tu premier. Sema amen. Na ndio maisha ya kiroho. Hivi vyote tunazaka ba mingi sana, vya mingi sana. Mais ma condition ya mwele njia, ba mingi banachokeaka munjia. Pengine ma condition na bazuia. Abakutembea selon ma règlement ya sport. Mubitu ya kiroho hakuna liberté, kuko kanuni. Ndio ile Paulo kunasema pale. Asa kuna mkimbiaji mwenyewe anatarajia kupata trophée kama kutembea selon règle ya nini? Ya mchezo. Mkazi ya Mungu règle baba, kuko discipline. Hauko libre kufanya kila kitu. Nimesha kujizuiza sana. Bwana asifiwe. Juu ni mlango mwe na njia kuko mashuka. Hautembee mu règlement papa, hautapita mwele. Maliza papa.
Kama mtu akishindana katika michezo
Mtu akishindana katika michezo
hapewi taji kama asiposhindana kwa halali. Amen.
apewe taji kama atembee munini mwala, maana règlement. Hii mbingu kuna règlement. Règlement ya kazi. Sema amen. Sema amen. Nao ni mafundisho mengine ya kufundisha ma règlement ziko za mingi. Ndio maana hauko libre. Sema amen. Kuna unyenyekevu, kuna uvumilivu, kuna fidélité ni parmi ma règlement za kazi yao. Unakuwa fidèle, unakuwa mnyenyekevu, unakuwa obéissant kama utimize ile makanuni papa. Uaminifu mdomeni zote. Uaminifu ya bibi na bwana, uaminifu kukazi wanakuconfier, uaminifu mapatano yako na Mungu, uaminifu maparole ambayo peko umesema, uaminifu papa, ile marèglement yote ni ya mingi. Kama tutembee ile marèglement papa, hakuna kupata taji, hakuna kuingia katika ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana bariki. Jina la Bwana bariki. Amen. Ninaona sasa tunaendelea. Bwana asifiwe. Tuna conclure nini? Tunataka kusema nini kanisa la Mungu? Tumefundishwa juu ya milango. Tuliomba Mungu atufungulie milango na tuliomba najua Mungu atafungula milango. Mungu milango ambayo uliomba najua Mungu atafungula. Na utaendelea kuiomba lakini haitoshi. Amen. Yesu alisema itamfalia nini mwanadamu kupata dunia kisha mtu ashindwe kuingia mbinguni? Haina faida tamo. Vyote tutafute sana. Yesu anatuambia fanyeni nguvu, tuingie katika mlango mwembamba. Hata kwa mshahara, hata kwa mfise, hata kwa mshomaje. Hapana kusema ndio shomaje sitafika tena mkanisa. Fanya nguvu pamoja na shomaje yako. Tafuta Mungu. Fanya nguvu baba, usilete sababu hata moja. Hakuna Biblia inatuambia très bien. Wenye bataingia mbinguni watu gani? Wenye banastahili. Basi kwambia unasema maki kuma épreuve ulisurmonter. Kuna vipindi ulivipitia ukasupporter, ukutrahir Garantia kabambi ni nini? Ni kuingia katika mlango njia nasonga. Ni njia na kusonga. Kuko masharti papa. Hauzitia kila kitu mwili yako juu ni mlango mwembamba. Unapaswa kucontrôler malangage, mawazo, maaction. Bwana asifiwe. Mapaswa kunakumbuka kama kuko manaziri moja sema zamani ushaingia mtu fulani. Kale kadogo tukaweza kufungia mlango wa mbinguni na kufa leo, mlango unafunga. Sema amen. Madetail hii madetail. Unaona Yesu anatujua mzuri. Anasema hivi. Ndio mimi naogopaka Biblia sana. Bwana asifiwe. Anasema ikiwa sie tukasema njoo kujisumbua. Mnajisumbua kwa nini? Amen. Anasema msisumbuke. Juu hata hesabu ya nywele yetu yote Mungu anajua. Mungu anajua hesabu ya nywele kukiungo ya mtu ya mwili. Nywele njo kasehemu kadogo ka mwili. Bwana. Njo kasehemu kadogo sana kwa sehemu yote. Me Mungu anajua hesabu ya nywele yangu yote mkichwa. Enye mimi peke sijui. Inamaanisha nini? Mungu anajua detail ya maisha yetu yote. Sema amen. Yote hata kidogo yoneza dharau Yesu anajua. Amen. Amen. Tujikaze tusimalize mwaka na tuyaregle sie na Mungu wetu. Niko nasema tujikaze turegle hii mlango mwembamba ma exigence yake. Kama ulikuwa kwa mbali na mlango mwembamba, rudilia mlango mwembamba. Sema amen. Tunamaliza 2025. Amen. Na Mungu atasema tutamaliza. Miaka 2026 nini itatokea mu 2026? Isitukute mlango nafungwa na tuambiliwe neno sikukujua hata siku moja. Bwana asifiwe. Tunapaswa kutafutisha hivi ya lazima Mkristo kupiganisha ni kwamba siku moja nikilitoka mwa mwili nimulaki Yesu Kristo mawingu. Na ni Mkristo mwenyewe ni mwenye kusaki. Hana taka laumu hata moja. Bwana asifiwe. Tukubali kuikala chini ya miguu ya Yesu. Ile matabia tuko nayo bandugu ni ya kutupoteza. Bakristo leo Mungu alikuwa anapupa vrai. Mutengea miguuni mwa hali kabisa. Mungu anasema miguuni ya Musa. Wewe hii mzigo tumepewa hii ya kutengeneza kanisa, akwe bibi harusi kwa bikira, sans tache. Akwe bikira kwanza, sans tache, tena bila laumu hata moja. Ni mkazi ya Musa. Sema amen. Ona wasa wa Israeli saba anatoka Kanani. Si bali vibraka miujiza mingi ya Mungu mchana. Enyewe wewe ya vivu. Haiko vile. Bali kula mana, bali pigana bakapata mavictoire, bakapiga makayamba saba banavuka bahari ya Shamu, banatukuza Mungu. Ni balingia Kanani. Balingia Kanani. Nini bazua sige Kanani? Maexigence munjia. Ibalishindwa. Hawakuingia Kanana. Hata Mungu atutendee miujiza na maishara kama tuna maexigence ya munjia, ni njia ya vita ya shida, me tukashindwa munjia, hatutaingia mwele mchi. Sema amen. Na balipiga makamba kutukuza Mungu. Bila kama walibatizwa kwa maji na kwa roho safi tunabatiziwa. Mema kuingia Kanani. Bwana asifiwe. Unaweza kuhubiri, kutabiri ni garanti. Miriam alitabiri, Miriam alipiga kayamba, akamuuliza Israeli akapiga makayamba, aliingia Kanani. Maexigence ni muzuie. Mais Yoshua na Caleb, maexigence walitimiza, wakaingia Kanani. Kubatu kama 6,000 bawili ndio waliingia. Ndio maana nasema wengi watatamani kuingia katika mlango lakini hawataweza. Sema amen. Sema amen. Na Bwana tubariki. Mungu jue mlango ambao Mungu ametufungulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi tuko tunahubiri haiko hadithi, ni kweli watoto ya Mungu. Haiko hadithi, ni kweli. Hapana kamata vitu hadithi.
Kujinua bakuji apart benye banyenyekevu.